Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla, mahali popote mlipo, hamjambo? Natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Baada ya msemaji wa Ikulu ya Rais ya Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anaitwa Gerson Msigwa kuhutubia vyombo vya habari na kulaumu kituo cha televisheni cha CNN akiwa Ikulu ya Tanzania, akalaumu CNN kwa kuchapisha na kuonesha maafa yaliyoshuhudiwa katika taifa la Tanzania. Sasa upinzani imeamua kukinukisha tena ghafla Ikulu ya Tanzania kwa kuamua na kutuma habari mbaya kwa ikulu hiyo ambayo Gerson Msigwa alitumia kulaumu CNN. Na habari hii ni gani? Naomba nikusomee ile habari ambayo imeweza kutumwa kutoka mrengo wa upinzani ambayo ni ya kutisha, ya kunukisha Ikulu ya Tanzania, na ni habari mbaya zaidi. Kabla nisome hiyo, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na adhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni na kukaribisha ingine viatu pasipokuwa na uoga, na ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, na kuomba ukaweze kujumuika pamoja na wale ambao ni wageni ili muweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi kuhusiana na matukio ya Tanzania. Sasa msaidizi mwenyekiti, ama tuseme yule ambaye katika chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kiongozi anaitwa Tundu Lissu kutoka mrengo wa upinzani, lakini yule ambaye anamsaidia anaitwa John Heche ambaye ni mwenyekiti msaidizi katika chama cha Chadema. Amezungumza, amengurumia msemaji wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan. Ni kipi hiki ambacho amenguruma na kutuma habari mbaya zaidi? Sasa anasema hivi John Heche: wewe Msigwa unataka kucontrol CNN kama unavyo control leseni za online TV za Tanzania, au unafikiri hilo ni gazeti unalotaka kufunga wakati wowote unaotaka? Ni mashambulizi ambayo John Heche amemrushia yule ambaye ni msemaji wa serikali. Kwa hivyo anamlaumu kwamba CNN sio kituo cha kuamuka na kukifunga na kuagiza ni kipi ambacho wanastahili kupeperusha. Vile anadai kuna mamlaka Tanzania ya kuzima TV za online, kuna mamlaka Tanzania ya kufunga magazeti, vile Heche anadai. Anasema ya kwamba hao ulienda kuhutubia hapo wamekuuliza mliua watu wangapi? Kile ambacho John Heche anajaribu kukieleza, wale ambao walienda kuzungumziwa na msemaji wa serikali huenda hawana nafasi, wako na uoga, hawezi kuuliza idadi kamili ya watu ambao waliweza kuangamia katika uchaguzi ama maandamano ambayo yalikuwa yanashuhudiwa Tanzania. Je, wamekuuliza kwa nini hamjawapa Watanzania miili ya ndugu zao wakazike? Kulingana na ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na CNN, kuna baadhi ya miili ilionyeshwa kuzikwa katika kaburi la Umoja. Sasa anamlaumu msemaji kwamba hawezi kuzungumzia masuala kama hayo ila tu kutoa vitisho baridi. Wamekuuliza kwa nini mlimpiga mama mjamzito risasi ya mgongo.
Kulingana na ripoti ile ambayo iliweza kuangaziwa na CNN, kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa amevalia maroon, aliweza kudaiwa kupigwa risasi na akaanguka na akafa, na alikuwa mjamzito. Sasa hakuelezea hilo, ndio maana John Heche anarusha vijembe na kumlaumu yule ambaye ni msemaji wa serikali ya Tanzania. Wamekuuliza kwa nini majeruhi wamechukuliwa wakiwa wazima na kupelekwa mochwari. Inamaanisha kulingana na mwenyekiti msaidizi katika chama cha Chadema John Heche ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti wangali hai, hawakuwa wameaga dunia. Kulingana na ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na CNN ilionyesha wazi kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasafirishwa kuelekea chumba cha kuhifadhi maiti na walikuwa na uhai. Ndio maana anauliza maswali haya. Kisha baadaye akaendelea akisema hivi: unafikiri CNN, PPC, Al Jazeera wataacha kufanya kazi yao kwa sababu wewe hupokei simu au haujibu message? Yaani kumaanisha yale ambayo msemaji anazungumza hayawezi kumzuia ama hayawezi kuzuia vyombo vya habari kutoka mataifa mengine kupeperusha yale ambayo ni maovu yanaendelea kushuhudiwa Tanzania, kwa sababu wakati anapotafutwa ili kujibu, kugive information from his side, nobody responds. Kwa nini leo haujawaalika CNN ili wapate nafasi ya kukuuliza maswali ujibu? Yaani kumaanisha kwamba wale ambao walikuwa wanahutubia ama wanahutubiwa na msemaji wa serikali ni wale ambao ni watangazaji ama waandishi wa habari wa ndani katika taifa la Tanzania. Kama alikuwa anataka majibu, angeitisha mkutano ama wanahabari kutoka CNN na vyombo vingine vya habari ili kujibu madai haya. Wenye nia ovu ni nyie, akadai wauaji, sio watu wanaoanika uovu wenu. Ukatili wenu huu hamtaweza kufunika kwa lolote. Watanzania wa sasa sio wajinga. Na Waswahili walisema ya kwamba wakati mjinga akierefuka, yule ambaye alikuwa mwerefu hujipata mashakani. Kumaanisha yale ambayo sasa hivi yanashuhudiwa katika taifa la Tanzania ni tofauti ikilinganishwa na enzi zile za kale ama wakati wa uongozi wa kimla unapotumika. Maswali haya ni ya mrengo wa upinzani, yamerushwa kuelekea Ikulu baada ya msemaji wa serikali ambaye anaitwa Gerson kuzungumzia na kulaumu vyombo vya habari kutoka mataifa mengine vikiwemo CNN, PPC na Al Jazeera. What do you think? Ni habari mbaya ambayo imeweza kuachiliwa na mrengo wa upinzani. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.